Hi there, Mkali hapa kutoka FPL Tanzania, na leo nitakuonyesha jinsi gani ya kucheza FPL. Video hii ni kwa ajili ya watu wote ambao ni wageni kabisa. Kama wewe ni mwenyeji, ushacheza misimu kadhaa, baki na sisi, unaweza ukapata tips hapa. Lakini pia unaweza kutumia hii video kushare na watu wote ambao hawaelewagi kuhusiana na FPL. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel yetu, karibu sana and hopefully utaenjoy. Imagine wewe ni kocha na una uwezo wa kusajili wachezaji kutoka ligi kuu ya Uingereza. Jinsi wanavyocheza uwanjani na performance yao ndio jinsi utakavyopata points kwenye kikosi chako ulichokipanga. Mchezo huu wa FPL unachezwa na zaidi ya watu milioni 8.8 mpaka sasa ulimwenguni, na namba zinazidi kuongezeka msimu baada ya msimu. Matumaini yangu ukimaliza kuangalia video hii utakuwa mmoja wa our newest FPL managers kwenye community yetu. Kwanza kabisa unaweza kujisajili na mchezo wa FPL kwa kupitia website ya fantasy.premierleague.com. Ila leo nitakuelekeza kutumia app. Download app ya PL au Premier League kwenye simu yako. Process ya kujiandikisha ni rahisi. Unaweka taarifa za msingi kama majina, mahali unapotokea, na timu unayoisupport. Hiyo itasaidia kukuweka kwenye mini leagues tunaziita, kwenye ligi ambazo utashindana na watu kutoka Tanzania mfano, watu wanaosupport Manchester au Arsenal. Na kama unapata tatizo lolote wakati wa kujiandikisha, please andika kwenye comments, uliza swali lako na tutakusaidia. Ukishafungua app yako, unaweza kuchagua jina lolote unaolitaka. Mimi nitaweka FPL Tanzania ni YouTube. Oh, hii refu sana. Okay, I have read and agreed. Select team. Hapa sasa ndio kazi inaanza. Sio kazi, well, mchezo unaanza. Una budget ya milioni 100 na kimsingi unapaswa kuchagua kikosi cha wachezaji 15, makipa wawili, defenders watano, midfielders au viungo wakati watano na mastrikers washambuliaji watatu. Kuna sheria kadhaa katika kuchagua wachezaji. Kwa hiyo mfano huwezi kuchagua wachezaji zaidi ya watatu kutoka timu moja. Na jambo lingine la msingi ni kuwa kila wiki ni wachezaji wako 11 tu ndio watakaocheza na wanne watakaa benchi. Tuanze kuchagua kikosi chetu. Nitaanza na midfielder, nitamweka Salah, nitakuja goalkeeper kwa sasa De Gea 5.2. Unaweza ukaona kadri ninavyofanya selection hapa, kiasi cha fedha nilichokuwa nacho benki kinapungua. Na katika kuchagua mchezaji, let me go back to strikers. Unaweza ukaona hapa, unaweza kuchagua kulingana na club au all clubs, amekuwa selected kiasi gani, prices muhimu sana. Kama nimekuambia una budget hapo juu unaona. I would go for Kane mpaka sasa na Kane, Salah. Naomba nimalizie kupanga hiki kikosi alafu tutaendelea. Tumeshasajili kikosi chetu na sasa ni kuamua nani anaanza katika first 11. Unaweza kuchezesha formation tofauti kama unaona ni 4-4-2, lakini hapa oh, I need to make a substitution. Hivi ndio unavyofanya substitution. Unabonyeza mchezaji Davis hapa, nataka Arsenal wanacheza na Man City game ijayo, kwa hiyo ni game ngumu. Hapa nahitaji kumchezesha Bowen katikati, kutoa Gilmour na pia Antonio. Antonio nimpumzishe nani hapa? Bissouma. Kwa hiyo hiyo ndo first 11 yangu. Make sure una confirm. Points zinapatikana kulingana na performance ya wachezaji kwenye mechi husika. Ila kwa haraka haraka, wachezaji anapata point akifunga goli, akiassist, akitoa clean sheet. Kwa pointi za goli za mchezaji kama mshambuliaji zitakuwa chache ukilinganisha na midfielder, na pia itakuwa chache kulinganisha na defender, kwa sababu defender they are not most likely ku score goals. Kwa hiyo wanapata pointi nyingi zaidi. Lakini defenders, keeper na mabeki wakipata clean sheet wanapata pointi zaidi kulinganisha na wachezaji waliobakia. Captain and vice captain. Katika uamuzi ambao it can make or break your FPL season ni captain choice. Unaweza ukaona kwa sasa captain wangu ni Broja, anacheza na Newcastle, Ingawa ni mechi nzuri kulingana na historia, lakini I wouldn't go for Broja next game week. Nitampa captain Harry Kane, nita confirm. Salah nitampa vice captain, nita confirm. Kwa nini muhimu sana captain? Kwa sababu point atakazozipata captain wako zitazidishwa mara mbili. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha unawapa wachezaji wale ambao wanaweza kufunga magoli, wanaweza kutengeneza magoli ili kupata pointi nyingi zaidi, kwa sababu zinazidishwa mara mbili. Tuzungumzie transfers. Hapa ndio patamu sana. Kwa sasa tunaweza kubadilisha hii kikosi chote tulicho nacho, lakini baada ya game wiki ijayo kuisha tu tutakuwa tuna only one free transfer. Haizuiliwi kufanya transfer, unaweza ukafanya kadri uwezavyo, kadri utakavyo, lakini kila transfer utakayoifanya baada ya ile free transfer utakayopewa utakatwa pointi 4. Treat hizi transfer, free transfer kama a very precious metal. Kaa nayo, ifanye strategically, usifanye transfer kwa pupa, usifanye transfer haraka, kuna information nyingi zinazoendelea. Save your transfer kama ukiweza, na unaweza kusave transfer yako maximum 2. Kwa mfano, game ikishaanza, game ikijayo naona kikosi changu kiko vizuri, sihitaji tena kufanya transfer. I can bank that transfer. Baada ya game wiki hiyo nikawa na 2 transfers. FPL chips. Hizi sio chips zinazopatikana kwa Mangi. Kuna wild card, free hit, bench boost na triple captain. Wild card inatuwezesha kubadilisha kikosi chetu chote hata baada ya game week 2 3. Ukiona nimechagua wachezaji ambao hawaperform kabisa, nataka ku revamp kikosi changu, wild card inakuruhusu. Ni one of the most powerful chip kwenye FPL game. Free hit ni chip nyingine ambayo inakuwezesha kubadili kikosi chote at zero cost, lakini ni kwa game week moja tu. Baada ya hapo kikosi chako kile cha zamani kinarudi. Na triple captain chip, hiyo ni kwa ajili ya captain wako. Baada ya zile point za captain kuzidishwa mara mbili, hii triple captain chip utazidishiwa point zake mara tatu. Na chip ya mwisho ni bench boost. Inamaanisha pointi za bench, wachezaji wako walioko bench nazo zitahesabika. Kwa hiyo katika hiyo game week utakao activate bench boost utakuwa na wachezaji 15, pointi zao zote zinahesabika. Tutatengeneza another video itakayoongelea chip strategy. So stay tuned. Bila shaka utakuwa umepata idea jinsi ya kujisajili na kucheza FPL. Na kama umeifurahia video hii, naomba usubscribe kwenye channel yetu ili upate zaidi content za FPL, Swahili tips, na tukusaidie kucheza FPL vizuri, kuwa manager mzuri na kuweza kuwa beat unaoshindana nao kwenye mini leagues. Until then, bye bye.